والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا Allah ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا Muhammad رسول Allah خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى Allah على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب Allah تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kama tulivyogana wa darsa leo itakuwa ni kuhusu ahkaamul-Janaaiz, mambo ya hukumu za mazishi. Huenda ikampitikia mtu pengine kwenye nafsi yake akajiuliza, kwa nini watu kupoteza wakati wakakaa kitako wakadurusu mambo yaliyohusiana na mazishi? Imehusu nini? Au kwa nini tupoteze wakati tuzungumziane mambo haya? Na kwani katika mazishi mtu akishakufa kuna hukumu yoyote nyingine ile? Si mtu kafa tu basi. Kwa hakika kuna umuhimu mkubwa sana, tena wa lazima Waislamu kukaa kitako kuzungumziana jambo hili la mazishi, na ndani ya mazishi kuna hukumu kama zilivyokuwa ndani yake kuna hukumu za sala, za siyam, za hija, na katika jambo zima la mazishi kuna hukumu. Hakuna kitu ambacho kimeachwa ovyo ovyo katika dini. Mwenyezi Mungu anasema, ma farratna fil kitabi min shay, hatukubakisha kitu chochote kwenye kitabu chetu sisi, kila kitu tumekiwekea hukumu. Na katika aya nyingine akasema vile vile, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, kisha tumekufanya wewe Muhammad uko juu ya sheria kwenye kila jambo, fuata sheria. Ukitaka kuswali kuna sheria zake, ukitaka kufunga kuna sheria zake, ukitaka kuhiji kuna sheria zake, ukitaka kutoa zaka ziko sheria zake, ukitaka kuzika vile vile kuna sheria zake vile vile. Na takriban tabia ya mwanadamu ni kama alivyosema mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam ya kwamba innal quluba latasda'u kama yasda'u alhadidu, hakika nyoyo hufanya kutu kama kutu kinavuka, kama chuma kinafanya kutu vile vile. Nyoyo za binadamu huingia kutu, na kutu hizo katika nyoyo kama zitakuwa ni nyingi huuziba moyo ule ukawa hausikii chochote baadaye. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali Mwenyezi Mungu ameziba, amepiga ribit juu ya nyoyo zao makafiri kutokana na mambo maovu wanayoyachuma. Imefika wakati hata useme nini hakiingii kitu. Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Kwa sababu gani? Ma kanu yaksibun, sisi tumejaalia kwenye nyoyo zao akinna, kuna kizuizi, kizibo kinazuia an yafqahuhu, wasisikie tena yale ambayo we Muhammad unazungumza nao.
Wa fi adhanihim, na katika usikizi wao vile vile, waqra, kuna uziwi, kwa sababu nyoyo zimeshaingia kutu, hakipiti kitu chengine. Masahaba walikuwa taabani Mtume Mwenyezi Mungu aliposema kwamba nyoyo huingia kutu kama kinavyoingia chuma kutu, ilibidi waulize, qalu ya Rasulallahi, wakasema ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fahal lidhalika min jalain, basi ikiwa nyoyo zimeingia kutu, kuna kitu chochote cha kusafishia kutu hizo kwenye nyoyo? Mtume akamwambia naam, kipo kitu cha kusafishia kutu kwenye nyoyo kama chuma kinavyosafishwa kutu zake. Vile vile wataalamu wafuaji wa vyuma wanajua vipi wataitoa kutu kwenye chuma. Wanatumia moto, wanatumia msasa, wanatumia braso, wanatumia hivi, wanatumia hivi, lakini hatimaye kutu inaondoka, na wanakitumia kwa haja zao mbalimbali. Na kwenye moyo wa binadamu vile vile utapoingia kutu, basi kiko au viko vitu maalum vya kusafishia kutu hivyo. Mtume akavitaja vitu hivyo, tilawatul Qur'ani wa dhikrillahi, ni kusoma Qur'ani kwa wingi, tena usomaji wenyewe maa tadabburin, pamoja na kuzingatia maana yake. Tilawatul Qur'ani wa dhikrillahi, na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kuanzia kwa ulimi na mpaka kwa vitendo, kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Na katika pahala anapoweza kukumbukwa Mwenyezi Mungu sana, Mtume ametoa wasia, anasema akthiru min dhikri hazimi ladhati, fanyeni wingi wa kujikumbusha kitu chenye kuvunja utamu wa uhai, si chengine bali ni mauti, almaut. Ukiyaweka mauti mbele yako, ina maana ya kwamba utajizuilia na mabaya na utafanya spidi kubwa ya kuyakabili mema, kwa sababu mauti yako usoni kwako. Lakini utapoyaweka mauti mbali na wewe au nyuma ya mgongo huyaoni, basi ina maana sasa kwamba utayapuuza na hutojali unalolifanya. Kuua utaua, utanyang'anya, utaiba, utadhulumu, kwa sababu mauti umeyaweka mbali na wewe. Wasia wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu anasema akthiru, msijikumbushe mara moja mbili tatu, fanyeni wingi, fanyeni sana dhikra hazimi ladhati, kujikumbusha kitu chenye kuvunja ladha za uhai, si chengine kitu hicho, almaut, nacho ni mauti. Ndiyo maana kwa Waislamu ziwepo darsa maalum kuzungumziana ahkaamul-Janaaiz, hukumu za mazishi. Na katika pahala palipokorogwa dini ya Mwenyezi Mungu, kwa hakika miongoni mwa mahala mwingi kwenye mambo ya mazishi, dini ya Mwenyezi Mungu imekorogwa mno, imeharibiwa sana, kama tutavyoona ndani ya kitabu. Na uzuri wa jambo hususan katika mwandishi wa kitabu, unapomsoma kitabu chake, uzuri wake hasa ni kutaka kumjua yeye ni mwandikaji, ni mtu wa aina gani, ameelemea upande gani kiitikadi, ni mtu ashabu sunani au khurafati, ni mtu gani huyu. Na utamjua uzuri kama utamwangalia kwenye utangulizi wa kile kitabu anachokiandika, utaangalia kwenye utangulizi anazungumza nini, ndipo utapopata kufahamu vizuri yaliyomo ndani ya kitabu chake. Baada ya kuona utangulizi wa maneno yake, utamsoma baada ya muda mfupi tu utamjua kwamba huyu ameelekea upande fulani, huyu ameelemea zaidi madhehebu fulani, huyu yeye ni mtu fulani. Kwa hivyo pale pale inaanza kuchujuka hamu yako ya kukisoma kitabu kile, baada ya kujua huyu mtu kumbe ni mtu aina kadhaa, na utapata hamu kubwa ya kutaka kuendelea kitabu hicho, bali itakuwa hamu hakikutoshi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, baada ya kumjua mwandikaji ni nani, pengine alalingana na itikadi ulionayo, utabidi umkubali, umpende na umuamini vilivyo kwa vile namna alivyojitaja mwenyewe mtu huyo mwandikaji wa kitabu. Kwa hivyo tutaanza kabisa na ukurasa wa alifun, ukurasa wa alif, Al-Sheikh Muhammad Nasruddin Albani anauanza kwa bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na anaanza kitabu kuandika, anatumia khutba yenye ayatul hajati, ayatul haja, aya za haja, Mtume akizitumia mara nyingi kwenye khutba yake. Kwenye Ijumaa anapoozesha mara nyingi akitumia khutba hii ambayo amefungulia ye Albani. Hapo hapo utaanza kumuona ni mtu aina gani huyo.
Mwandikaji wa kitabu anaanza kwenye khutba ya haja, innal hamdalillah, hakika sifa kwa ukamilifu. Ukitaka kusifu pahala pasiwe na dosari, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu peke yake. Popote pengine utaposifu huenda kukawa kuna kasoro ya kibinadamu ndani yake, lakini sifa akmal lillahi ni zake Mwenyezi Mungu. Nahmaduhu, tunamshukuru yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye atusaidie katika mambo yetu yote. Wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha yeye atusamehe katika makosa yetu makubwa na madogo. Wanaudhu kwa Mwenyezi Mungu min shururi, atokana na shari za nafsi zetu, alina yule ambaye wa uongofu na Mwenyezi Mungu, yule ambaye muongoa, fala mudilla la, basi hakuna yoyote wa kuweza kumpa huyo abadan, hata akitumini, atumie nguvu, atumie taa, atumie vitisho, madhal Mwenyezi Mungu ameshampa mja wake uongofu, hakuna wa kumuongoa. Wa man yudlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemachilia mbali kupotoka, kwa sababu yeye mwenyewe kaichagua njia ya upotofu. Katika kuongoa Mwenyezi Mungu anaongoa, naam, hawezi mtu kujiongoa mwenyewe. Wayahdi ilaihi, Mwenyezi Mungu anamuongoa kwake, man yunibu, yule aliyekuwa tayari kuelekea kwake. Na yule ambaye hataki kuelekea kwa Mwenyezi Mungu kachagua njia yake mwenyewe, basi Mwenyezi Mungu humwachilia mbali aelekea anakotaka mwenyewe. Waman yushakiki rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na yule ambaye anamuasi mtume Mwenyezi Mungu hivi hivi baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi, na akawa anazifuata ghaira sabili almu'minina, sio njia za waumini ambazo wameambiwa wazifate, basi Mwenyezi Mungu anasema nuwallihi, tunamuelekeza sisi ma tawalla, kule ambapo yeye mwenyewe kapenda kuelekea. Lakini tunamwambia kabisa kabla hajaelekea, wanuslihi jahannam, tutamsukuma tumtose katika jahannam. Wasaat masira, ni pahala pabaya mno pa marejeo, kurejea kiumbe hapo. Kwa hivyo waman yudlil, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwachilia mbali kupotoka, fala hadiya lahu, hakuna yoyote wa kuweza kumuongoa yeye, hata akitumia pesa, akitumia nguvu, hawezi tena kumvuta kwenye uongofu. Madhali Mwenyezi Mungu amemwachilia mbali, hamuongozi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hakuna yoyote afae au anaostahiki kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana yoyote ambaye ni mshirika wake katika uwezo, katika sifa, katika kutaka, katika kukataa. La sharika lahu, hana mshirika na yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia hakika ya Muhammadi abduhu wa rasuluhu, ni mtumwa wake na mjumbe wake. Anaanza kutumia ayati alhajati sasa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatihi, kwa namna inavyostahiki yeye Mwenyezi Mungu kupewa hadhi hiyo ya kuogopwa. Wala tamutunna, na hakikisheni, tahadharini, msije mkafika kufa illa wa antum muslimun, isipokuwa na nyinyi mmekuwa ni wanyenyekevu mliosalim amri, yani kwa jina la Waislamu. Usije ukafa katika itikadi nyingine, kufa hali yako ni Muislamu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu aliye mlezi wenu, alladhi khalaqakum, ambaye amekuumbeni nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokana na nafsi hiyo mkewe, wabatha minhuma rijalan kathira, na akaeneza akachawanya Mwenyezi Mungu kutokana na viumbe wawili hao wanaume wengi, wanisaa, na wanawake wengi vile vile. Wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, mnaombana haja zenu, mnaombana misaada yenu, bihi, kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu, ili mtu asadikiwe anayosema. Wallahi shahidi rabbi, mimi nakuuzia kwa hasara. Kumbe muongo bwana, wala hamuuzi kwa hasara chochote. Hii ni kwako wewe tu, wallahi alazim, shahidi rabbi, nife kafiri, anasema hii mimi ninauza kwa hasara kwako wewe. Kumbe si kweli, anataka haja yake aipate kwa kumtaja Mwenyezi Mungu mbele. Tasaaluna bihi, mnatakana haja zenu, bihi, kwake yeye, kwa kumtaja jina lake, ili uaminiwe, ukopeshwe, ugaiwe, ufanyweje, namna kama hivi. Wal arham, Na kama mnavyostahiki kumwogopa Mwenyezi Mungu huyo, ogopeni jambo la kukata mtu nasabu yake, kukata mtu ukoo wake, kuwadharau wale ambao ndio Mwenyezi Mungu amejalia wawe ni wazee wake, ndugu zake, mashangazi zake, maame zake, mama zake wadogo, dada zake. Wale ni watu wenye hadhi kubwa mbele yake, ndio Mwenyezi Mungu ameshaamua hivyo. Na angetaka wazee wako ya Mayahudi angefanya hivyo, hakutaka hivyo, kataka utoke kwenye mifupa ya Waislamu, waheshimu sana, waenzi sana, ungana nao kwa misiba na furaha. Wal arham, ogopeni vile vile jambo la kukata nasabu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana alaikum raqiba, amekuwa juu yenu ni mwangalizi, anaangalia, asiyepepesa. La taakhudhuhu sinatun wala naum, haimchukui yeye kusinzia wala kusahau wala kulala kabisa kabisa. Yeye amekuwa raqiban, ni mchungaji wa amali zenu, anaangalia kwa madhubuti kabisa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu, na mseme qawlan sadida, neno la haki, maneno yenye maana, maneno yatakayo kupatia ni faida. Msiseme maneno ya ovyo, msiseme uongo, msidhulumu, msisengenye. Qulu qawlan sadida, semeni maneno mema. Maana mwanadamu amekamatiwa usukani na ulimi wake takriban. Ulimi ndio wenye usukani. Hichi kiwiliwili hichi kiona hivi hivi hakina nguvu yoyote, hakina msimamo, hakina ujasiri, bali ulimi ndiyo mshikaji usukani. Walidhalika, na kwa ajili hiyo atapoamka mwanadamu asubuhi, viungo vyake vyote 359 vinausakama ulimi. Qulu qawlan sadida. Chanzo cha kuharibikiwa mtu ni ulimi wake, chanzo cha kupotoka mtu ni ulimi wake, chanzo cha shari yote ni ulimi wake. Na kuongokewa mtu anaanza kwenye ulimi, kufanikiwa mtu ni kwenye ulimi, salama yake ni kwenye ulimi wake vile vile. Yatosha mtu kabisa kuingia makosani kwa makosa ya ulimi wake. Basi viungo vya mwili mtu akiamka asubuhi 360 vyote kwa jumla, 359 huusakama ulimi, vikasema naye ulimi vikamwambia, ya lisanu, ewe ulimi we, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi viungo wenzio. Fa innama nahnu fika, kwa sababu sisi tuko kwako wewe, twakutegemea wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukisimamisha amri za Mwenyezi Mungu ulimi, na sisi ni mateka, tutasimamisha vile vile. Wa in iwajadika, lakini ukenda upande wewe, ukenda mshadhari wewe, ukikrosi njia mbaya, iwajadna, kaa ukijua ulimi matata yote unayo wewe, na sisi vile vile tutakwenda upande vile vile. Kwa hivyo ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, na semeni maneno mema, semeni maneno ya haki, semeni maneno mazuri. Chanzo cha kuongokewa kwenu na mambo yenu ni maneno mazuri. Maneno mazuri yatumie mpaka ndani kwako. Hakikisha kwamba ulimi wako hautamki maneno ya ovyo, ili watoto wako wasijakaona kwamba ala, maisha ndiyo haya, maneno ndiyo haya. Halafu na wao vile vile watachukua zile zile unazozitumia wewe baba mtu, mshikaji wa usukani wa nyumba, watamwambia mama yao, watamwambia dada yao, watamwambia bibi yao, maneno hayo hayo yanayotoka kinywani ikiwa ni machafu matupu, basi na wao ndio wanaleleka vile. Lakini kama watakuta nyumba inachungwa barabara, maneno ni mema, dhikri ya Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, Qur'ani inasoma sana, ilmu sana, na wao itabidi kwa lazima waondokee vile vile. Waqulu qawlan sadida, na semeni maneno mema. Mkifanya hivyo, ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyopo ni kwamba yuslih lakum a'malakum, atakunyoosheeni Mwenyezi Mungu akutengenezeni mambo yenu yote. Wayaghfir lakum dhunubakum, na kubwa zaidi mulihitajialo binadamu ni kusamehewa madhambi yenu, ambayo binadamu yoyote hawezi kusalimika na kitu kiitwacho madhambi. Ana kawaida hiyo binadamu ni mchumaji wa madhambi. Kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ana tabia ya kukosea, lakini wa khairul khata'ina, bora ya wakoseaji at-tawwabuna, ni wale wanaorejea kwa Mwenyezi Mungu wakatubia haraka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaahidi mkifanya hivyo, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wa man yuti'i llaha, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mjumbe wake, faqad faza fawzan adhima, huyo amefuzu kufuzu kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwemo katika kundi la wenye kufuzu kufuzu kukubwa fi dunya wal akhirah inshallah. Baada ya kuweka hutuba hiyo ya haja ambayo Mtume Mwenyezi Mungu akitumia sana sana mara nyingi, Hata katika mambo ya harusi akitakuozesha atawakusanya Waislamu awatajie maneno haya muhimu mno, ndiyo dira ya kila kitu maneno hayo kama yatafahamika kwa Waislamu. Amma ba'du, anasema ama baada ya hayo, fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Hapo ndipo unapomjua mwandikaji wa kitabu ameelekea wapi na yeye ni nani, anaweka muhuri wake sasa. Hakika ukweli wa mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndipo inapopatikana ukweli wa maneno, ukweli wa mazungumzo, ukweli wa habari uko hapo. Kama kuna ukweli pahala popote, lakini kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu asdaqu, kimepindukia kwenye ukweli zaidi. Wa ahsana alhadi, na uzuri wa uongofu, hadiyu Muhammadin, ni kuufuata uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ahsana alhadi. Kama kuna popote penye uongofu, basi kwa Nabii Muhammad kwake kutakuwa na ahsana alhadi au khaira alhadi vile vile, katika baadhi ya riwaya ilikuja zote sahihi hizo, ahsana alhadi, khaira alhadi, namna kama hiyo. Hadiyu Muhammadin ni uongofu wa Muhammadi, wa sharra al-umuri, na uovu wa mambo, na uovu wa mambo muhdathatuha, ni yale yenye kuzuliwa yake mambo hayo, ni yale yazuliwayo. Wa kulla muhdathatin, na kila jambo jipya lilozuliwa, bid'atun, hutamkwa kidini kisheria kwamba huo ni uzushi. Hayo maneno ndio kwa Mtume hayo. Yeye Albani kayatia hapa tokea mwanzo, anaanza na khutba ya haja, Mtume ndivyo akitumia vile. Wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi pahala pake unapomalizikia ni pamoja tu, hakuna pahala pengine ambapo uzushi ndani ya dini unamalizikia. Ikiwa uzushi kidunia mbali kabisa, dunia ni kitu chengine na dini kitu chengine. Mwenyezi Mungu alipotia seal kwamba pasizuliwe kitu, pasiongezwe kitu, ni katika dini yake. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii mimi nimekamilisha dini yenu. Dini ndio iliyofungwa, sio dunia, sio baskeli, sio umeme, sio motukari, sio aeropleni. Palipofungwa ni kwenye dini, kwenye ibada, kwenye sheria za kidini kumefungwa. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimekuwa radhi mimi kwenu nyinyi Uislamu. Hivyo alivyokuja na Muhammad ndio dini yenyewe kamili, toshekeni na hiyo. Kwa hivyo wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu pahala pake ni motoni tu, hakuna pahala pengine. Anaendelea kusema waqad qala Allahu azza wa jalla, kwa hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka. Amesemaje? Tabarakalladhi, ni mwenye baraka nyingi yule ambaye biyadihi lmulku, kwenye mkono wake ndo kuna ufalme wa kila kitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza, muwezaji kamili, hana kasoro yoyote kwa jambo lolote litakalo. Alladhi, mwenye baraka nyingi huyo ni yule ambaye khalaqa almauta, ameumba mauti. Kataja mwanzo Mwenyezi Mungu mauti. Hii ndiyo dira anayotuwekea Albani. Kwa nini anaandika kitabu Ahkaamul-Janaaiz? Kwa sababu ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumza hivi. Je, mwanadamu atajiweka upande gani na kitu hichi kiitwacho mauti? Alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ameumba mauti, wal hayata, na uhai. Hivi vitu Mwenyezi Mungu ameviweka kwa lengo maalum, ligharadhin ma, kwa shabaha maalum. Shabaha yenyewe liyabluwakum, ili akujaribuni, ili akutehanini, akutieni kwenye mtihani. Mtihani wenyewe mnatizamwa, mnaangaliwa, yanaandikwa mambo yenu. Ayyukum, yupi kati yenu nyinyi, ahsanu amala, ni mtendaji wa amali nzuri. Na si lazim ziwe nyingi, si hoja kuwa nyingi, zatakiwa nzuri. Na nzuri ni nini? Nzuri ni sahihi, zimetokana na Mwenyezi Mungu, zimetokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ndo nzuri hizo. Hazikutoka kwa Mwenyezi Mungu, hazikutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hazina uzuri hizo. Hata kama wataziona nzuri dunia nzima, haziwezi kuwa nzuri hizo. Imam Malik ibn Anas anasema ma lam yakun al-yawma dinan, katika al-yawma akmaltu lakum dinakum, anasema ma lam yakun al-yawma dinan, lolote ambalo siku ile inasoma aya ile Arafatin pale kwenye hija ya Mtume alwida, hija ya kuaga mwaka wa 10 Hijiria, Basi lolote lilokuwa si dini wakati ule, fala yakunu lyauma dina, haliwezi kuwa dini katika zama zetu sisi abadan. Na tufanye tu na tujifurahishe tu na tujilie hayo makaramu na mawali na mahalua tu, lakini kwa hakika kwa dini si dini. Tukipenda tusipende, na tujifurahishe na tuwanyang'anye watu mapesa yao na tuwatishe kuwaambia si wenzetu kama wakutoa hiyo michango, lakini kwa dini si dini. Ma lam yakun al-yawma dinan, lolote ambalo halikuwa dini wakati ule, aya inasema al-yawma akmaltu, kwa kuwa imekamilika, fala yakunu al-yawma dinan, haliwezi kuwa dini leo hii jambo hilo. Huyo ni Imam Malik ibn Anas, imamu dari al-Hijra, anasema hivyo. Anakubalika katika watu wa Sunni wote kwamba ni mtu katika ambaye mwema, mwendo wake wa uongofu, ni mtu wa haki. Kwa hivyo uhai huu kwa hakika lengo lake ni kutihaniwa binadamu, ni kuwekwa pahala akajaribiwa. Hilo ndilo shabaha lenyewe, hiyo ndiyo shabaha yenyewe ya kuwekewa mtu mauti na uhai, liyabluwakum, ili Mwenyezi Mungu akujaribuni, ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu mtendaji wa amali njema, amali nzuri. Wa huwa al-aziz, naye Mwenyezi Mungu ana nguvu, anawasubiri viumbe vyake kwa matendo hayo, ana nguvu madhubuti. Na vile vile Al-Ghafur, ni msamehevu, nguvu zake hatozitumia ovyo. Pindi mja wake akizirejea kwake yeye, atamsamehe, atamfutia, bali atambadilishia yale madhambi, atayageuza yawe thawabu, kama karejea kikweli kweli kwa Mola wake. Hii ndiyo hali ya maisha tulionayo. Maisha tulionayo ni maisha ya mtihani, na ndiyo maana Mtume akatwambia akthiru, fanyeni sana, fanyeni zaidi, fanyeni wingi, dhikra hazimi ladhati, kujikumbusha kitu chenye kuvunja utamu wa uhai, nacho ni almautu, ni mauti bwana. Ni jambo ambalo kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kitu hicho, mauti. Si kama kuna nafsi nyingine kwa uchamungu wao, kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwao ni kwamba watavushwa na jambo hilo. Kullu nafsi, kila nafsi itaonja mauti. Na kwa hakika ingelikuwa kwenye Qur'ani hazikuja aya nyingine kuvusha, basi ingelikuwa hatari, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye vile vile nafsi yake, ana nafsi. Wayuhadhirukumullahu nafsahu, nafsuhu, anakutahadharisheni Mwenyezi Mungu nafsi yake hasa, naye Mwenyezi Mungu ni nafsi naye vile vile. Lakini zikaja kwenye Qur'ani aya nyingine zikasema kwamba kullu man 'alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika, kila kilichopo katika mgongo wa ardhi kitamalizika, kitateketea, kitaangamia, kitakufa, na itabaki dhati ya Mola wako Dhil Jalali wal Ikram, mwenye utukufu na heshima kubwa. Au katika aya nyingine, kullu shay'in halikun, kila kitu kitahiliki, illa wajhahu, isipokuwa dhati yake Mwenyezi Mungu itabaki. Hapo ndio imevushwa, Mwenyezi Mungu hahusiki, ni mmoja peke yake asiyehusika na mambo ya kufa, lakini kila nafsi itakufa, hata nafsu Rasulillah. Kwenye kadhia hii hata nafsi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu naye vile vile Muhammad khairu khalqillah, naye vile vile tayari kishaonja mauti. Naam, ar-rasul ala firashi al-mauti, amelala naye vile vile katika tandiko la kuondokea duniani, na akafika pahala pagumu. Wayamsahu alwajha sharifa, akabidi aupanguse uso wake mtakatifu, uso ulio bora katika viumbe, anaupangusa bima'in baridin, kwa maji angalau ya baridi kidogo, anapunguza joto na jasho la kutoka roho, anapapatika. Wayamsahu alwajha sharifa bima'in baridin wayakulu, na huko anasema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Inna lilmauti la sakaratun, hakika kwenye mauti kuna mvinyo, kuna sakara. Na Mwenyezi Mungu anaitaja sakara, anasema wajaat sakratul mauti bilhaqi, na itakuja sakaratul mauti kwa jambo la haki kabisa. Kisha ambiwe binadamu, dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndo yale uliokuwa wewe mara nyingi ukijitahidi kuyapiga chenga, kuyakimbia, kuyaogopa. Sasa time imeshafika, hivi ndivyo yalivyo. Ulisikia watu wengi, fulani kafa, fulani kafa. Sasa zamu yako kuonja kitu chenyewe. Hivi ndivyo kilivyo. Na wale wajumbe wameshakabili wakati ule, Mwenyezi Mungu anaapa wanaziati gharqa, na apa na malaika watakaozikwangura na kuzipopotoa na kuzichuna roho za watu wabaya kwa gharqan, kwa kishindo na adhabu nyingi kuwapa.
Lakini wanashitati, na naapa kwa malaika watakaotoa roho za watu wema, nashta, pole pole kabisa, na kuwabembeleza na kuwapa matumaini, alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. Waqala, anaendelea mwenye kitabu na akasema Mwenyezi Mungu vile vile, kullu nafsin dha'iqatul mauti, kaitia naye aya hiyo vile vile hapo, kila nafsi ni yenye kuonja mauti. Wanabilukum, na tunakujaribuni, bishari, kwa mambo mabaya, mitihani, misukosuko. Mara umeondokewa na mtu wako unampenda sana, unamtegemea sana, unamhitajia sana, mara hapa pameharibika, pameingia umasikini wa ghafla, mara hii nyumba imekuwa hivi, mara mashamba yamekuwa hivi, mara imekuwa alimradi bishari, kwa mambo ya mitihani mabaya, wal khairi, na wakati mwingine unapata khairi tupu, mambo yanakunyokea tu. Haya yote si katika uhodari wala si katika kuwa ni alama ya mtu kuwa ni bora zaidi mbele ya Mola wake. Haya Mwenyezi Mungu anasema wanabilukum, na tunakujaribuni, bishari wal khairi, kwa mambo mabaya na mema, fitnatun, haya ni mtihani, wa ilaina turjaun, na kwetu sisi viumbe mtarejeshwa. Wa ilaina turjaun, na kwetu sisi mtarejeshwa. Hapa vile mali walidunya, na nini mimi na ulimwengu, sikuwa mimi na ulimwengu huu na dunia hii. Mali walidunia, niko wapi mimi na dunia? Mimi wapi na dunia? Mimi si pahala pangu hapa, si kituo changu hichi. Na kila mfuasi wangu Mtume anataka awe anapita mali walidunia, aweke shabaha nyingine mbele yake, umuhimu na kipaumbele aweke pahala pengine, asijiwekee kwamba kishafika hapa anamaliza mambo yake yote hapa hapa, kashughulika tu na kujenga kujenga sana, madhubuti sana, hatosheki. Ajenge kiasi cha hali, bila shaka madamu yuko duniani ajitayarishe mtu na maisha. Hajakatazwa mtu kuishi na kustarehe, ajifanye kama kwamba atakaa milele hapa, asisahau, lakini kipaumbele atoe pahala pengine. Mtume anasema mali walidunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana, sikuwa mimi, fi dunia, katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa kama ni mpandaji chombo, ikiwa ni mnyama au baisikeli au motukari au meli au ndege, ni kama msafiri, msafiri ambaye kapanda mnyama wake, istadalla tahta shajaratin, amekwenda kutafuta kivuli chini ya mti, kachoka taabani, jua limempata. Thumma raha, kisha akaondoka tena, watarakaha, akauacha mti kama ulivyo. Hakujitegemea pale kwamba amekushafika tena kwenye mti ule na afanye mambo yake yote pale pale, hataki tena kwenda mbele, la. Anasema Mtume, mfano wangu mimi na dunia hii, ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni kama mpandaji wa chombo mpandaji wa mnyama ambaye istadalla tahta shajaratin, ametaka kivuli chini ya mjiti. Thumma raha, kisha akasafiri tena, akaondoka tena, watarakaha, na akauacha mti huo pale pale. Atakuja mwingine vile vile ajifichie kivuli na ataondoka, ataacha pale pale. Hivi ndivyo binadamu namna anavyokuwa. Hadithi hii ni hadithun sahihun, ni hadithi sahihi. Wa huwa makhrajun fi takhriji fiqhi sirati lilghazali, ni hadithi iliyotolewa kwenye kitabu cha fiqhi sira kilichoandikwa na Al-Ghazali kwenye sahifa ya 478, na ambacho kitabu hicho at-tab'atu rabi'a, peji hiyo unaipata katika chapa yake ya 4, ama chapa ya kwanza na ya pili na ya tatu tofauti. Wa fil ahadithi sahiha, na vile vile imetajwa tena katika hadithi sahihi hadithi hii kwenye rakam nambari 438. Yeye Albani kaandika kitabu hicho ahadithi sahiha, kaeka silsilatun min hadithi sahiha, kaandika yeye Albani mwenyewe, kazichuja hadithi sahihi kaziweka upande, na dhaifu kaziweka upande, na maudhui za uongo kaziweka upande vile vile. Kafanya kazi kubwa sana Basi kwa hivyo hadithi hii ameiweka kwenye kitabu chake, nambari ya hadithi iko nambari 438 hadithi hii. Walidhalika, na kwa ajili hiyo anasema Albani, auradtuhu, nimeiweka tena hadithi hii mimi fi kitabi, ndani ya kitabu changu chengine Sahihul Jami'i Saghir, jina la kitabu ni Sahihi Jami'i Saghir, wa ziyadatuhu, na nimeweka mpaka ziada yake iliyozidi katika riwaya nyingine ambapo hapa sikuitaja. Anasema bashara Allah Ta'ala itmamihi bimannihi wa fadlihi, Mwenyezi Mungu abashirie ukamilikaji wa kitabu hicho. Wakati huo kilikuwa bado hakijatoka kitabu. Anasema Mwenyezi Mungu akijalie kukamilika na kiwe ni tena kwa faida ya watu hicho kitabu ambacho kati hadithi hii. Thumma, sasa anaendelea Albani kuja kwenye cream. Kwa nini akaandika kitabu hichi Ahkaamul-Janaaiz kiko mbele ya msomaji hivi leo? Anasema lamma kana hadiyuhu, kwa vile ulivyokuwa uongozi wake Mtume sallallahu alayhi wasallama fil janaizi, katika mambo yaliyohusiana na mazishi. Lamma kana hadiyuhu, kwa vile umekuwa uongofu wake Mtume fil janaizi, katika mambo ya mazishi, khairal hadiyi, ni bora ya uongofu, mukhalifan, uliokwenda kinyume lihadi sairil umami, kwa uongofu wa umma mbalimbali. Watizameni watu wote wanapokufa na wanapofiwa na mtu wao, namna gani watu wanashughulika na maiti. Mtizame Mwingereza, mtizame Marekani, mtizame mtu yoyote, utamkuta Muhammad peke yake ndio mwenye khairal huda, khairal hadi. Binadamu namna alivyomtukuza, alivyomheshimu, kuna mambo gani atayataja hapa? Watu wengine wenye mila nyingine, binadamu anakuwa mzuri pale anapokuwa hai tu, akifumba jicho basi kesha katika hadhi ya binadamu hana tena hadhi hiyo. Ni kumchukua binadamu bila ya huruma, bila ya imani, ndani ya itikadi ya ibada zao, ni kwenda kumpiga moto kabisa kabisa. Hakadha kumpiga moto binadamu maiti yake, yani unaimaminia mafuta petroli hivi, mafuta ya taa, mama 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 mama, weka kibiriti, wanakimbia watu. Kiumbe sasa, dead body, maiti yake mwanadamu sasa, kama baba yake mtu, mama yake mtu, dada yake, mwanawe, ndugu yake, toka mtoke, anaripuka pale mwili mzima, halafu bofuru la kichwa labakia mwisho, dude gumu sana hilo linadata mwisho, kisha malizika kiumbe binadamu. Sasa unakwenda pale unakuta jivu, na hapa peto mashuhuri mambo hayo ngazimia bwana, ndo machomeano ya watu mashuhuri habari hizo. Hivi ndivyo binadamu anavyomalizika kwa watu wengine wenye mila mbalimbali, na wengine hata kushughulika kwenda kwa huyo maiti hawashughuliki tena. Kuna watu maalumu tu wameajiriwa duniani hivi, kazi zao wao ndio maiti kushughulikia kuzika. Mtu anapiga simu tu au anajulisha, bwana yeye mtu wako shakufa hospitali huko. Ala, hivyo basi nambieni gharama zote na nambari yangu mimi ya simu namba kadhaa kadhaa, cheki yangu namba kadhaa kadhaa, nambari yangu ya benki kadhaa kadhaa, nambieni tu gharama zote. Basi watu wanazika, wanashughulikia, haijulikani huko atatupwa vipi, atafanywa nini, haijulikani. Na watu wanaondoa njiani pale kujipatia riziki yao tu basi. Hakadha, hivi ndivyo yalivyo maisha ya binadamu yalivyomalizika. Ni mzuri pale alipokuwa hai tu, akifumba jicho basi hana maana tena binadamu. Lakini lamma kana hadiyuhu, kwa vile ulivyokuwa uongozi wake Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, ambaye Mola wake amemwambia mapema, wama arsalnaka, na hatuja kupeleka Muhammad sisi duniani kwa watu illa rahmatan lil alamina, wende ukawe rehma kwa walimwengu wote, mpaka samaki wewe kwao ni rehma, unawaonea huruma. Mpaka wanyama hawa unawaonea huruma, hutaki adhuriwe mnyama. Unasema waziwazi Muhammad kwamba mwanamke mmoja ameingia motoni kwa ajili ya paka tu, habasatha, kamfunga kwenye chumba, la hiya at'amatha, hampi chakula yule paka, wala hakumwachilia huru kwenda kujitumia mwenyewe, kamfunga mpaka kafa. Mwenyezi Mungu hakukubali, kamdhulumu manake.
Na mwingine mzinifu, malaya, muhuni, amepata maghfira ya Mwenyezi Mungu kumkuta mbwa tu anadagadaga, anahaha, kiu inamtoa roho, yeye anatoka kisimani ndani mle, kufika nje pale kuna mbwa pale anahangaika. Du, huyu mbwa sasa hivi anakula mpaka matope, mchanga ule anafakamia, apate angalau juice kidogo liquid iende katika nini, taabani. Anasema mbwa huyu ana kiu kama nilokuwa nayo mimi, huyu ngoja nitarudi tena kisimani. Anarudi kisimani tena mara ya pili, cha kutekea maji hana, anatoa hofu yake kwenye mguu, anatilia maji, anaikamata kwa meno, anapanda juu, anakuja naye tena, anamwekea kwenye mbwa. Na basi pale pale Mwenyezi Mungu alimghufiria madhambi yake yote ya uzinifu na kila kitu. Hivi ndivyo mtume wa Mwenyezi Mungu huyu rahmatan lil alamin alipokuja na maneno, anazungumza kuhusu hayawani mpaka mbwa. Sema kimfanyia takrima kama hizo unakwenda pepo ya Mwenyezi Mungu unaipata. Hataki adhuriwe, maana ovyo ovyo. Yule ambaye hakuwa na haja ya kudhuriwa, ila yule ambaye mwenye hatari, mwenye kumdhuru binadamu, bila shaka mtume kasema huyu utabidi umuue, hata kwenye haramu ya Maka vile vile. Mwenyezi Mungu amemuumba maalum kukuonesha ufalme wake mapema hapa duniani. Ujue kaburini kuna mambo makubwa, si kama kaikwa bure bure. Basi kamuombea nini naye kaja kudhuru bure? La, utamjuaje Mwenyezi Mungu yeye? Lakini utamuogopaje Mwenyezi Mungu? Shati uone adha ya mbu, adha ya kunguni, adha ya kiroboto, adha ya nyoka, adha ya tandu. Na ukiambiwa kaburini kuna adhabu, ujue nyoka namfahamu mie bwana, we kaniuma siku moja bwana. Basi pale nilipokuwa na uwezo wa kukamata gongo nikapambana naye na akanishinda, sikwambii wakati huo nimelala mimi kwenye mwana wa ndani. Mwenye nguvu ni yeye tu, anaingia atakavyo kwenye tundu ya pua, akatokea mdomoni, akatokea kwenye makagi, anacheza atakavyo tumboni mle, anachakua chango anavyotaka. Mtu apate kutanabahi, aogope, atahadhari, ashike adabu yake kwa Mwenyezi Mungu barabara kamili, ende na tohara kamili mbele ya Mola wake, ende na udhu, asende kijeuri. Anasema maneno makubwa sana Albani hapa, lamma kana hadiyuhu, kwa vile ulivyokuwa uongofu wake mtume, fil janaizi, special katika mambo yaliyohusu mazishi ya binadamu, khaira hadi khaira alhadi, umekuwa ni bora uongofu, mukhalifan, uliokwenda kinyume kabisa, lihadi sairi lumam, kwa uongofu wa umma mbalimbali. Uongofu wa mtume mushtamilan, umekusanya ala alihsani lilmayiti, kumfanyia mema huyo maiti kesha kufa na bado anaenziwa, anafanyiwa mema. Husikii naambiwa usiburure, usiburure, nyanyua, nyanyua. Ile ni heshima kubwa, maiti akokotwi kabisa kabisa mambo yake. Wa muamalatihi, na mambo yote ya muamala yatendewayo kwa maiti, bima yanfauhu, katika yale ambayo yataendelea kumnufaisha maiti, mtume kaja nayo kayafundisha. Fi kabrihi, yatamnufaisha kaburini kwake, mtume kayafundisha, na tutayaona kwenye kitabu ni nini kitampa manfaa maiti ndani ya kaburi lake. Wa yauma maadihi, na hata yale ambayo yatamnufaisha siku ya kurejea kwake mbele ya Mola wake, mtume Mwenyezi Mungu kaja nayo kwenye uongofu wake. Anafundisha rasmi kwamba maiti atanufaika na siku ya kurejea kwa Mola wake kwa kadha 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 kadha. Wa ala al-ihsani ila ahlihi, sikumfanyia maiti tu ihsani hiyo, bali ni kukaja mtume na uongofu juu ya kufanyia mazuri kwa watu wake yule maiti vile vile, wa aqaribihi, na jamaa zake wa karibu na yeye vile vile. Mtume kaleta uongofu wa kufanyiwa ihsani mara tu baada ya kuondoka mtu wao. Ihsani gani hiyo? Tutaiona tunakwenda mbele huko, tusifanye haraka, pole pole kabisa. Tusizani ihsani yenyewe ni ya kwenda kumchuchamia yule mfiwa kwa kumtaka asubuhi aangushe mbaazi na maharagwe na maandazi, bofulo mbali na hivi na hivi. Hapana, sio ihsani ile. Ile ni dhulma, anadhulumiwa mfiwa. Tutataja mbele huko ihsani, mtume kaifundisha mtu akifiwa unamfanyia ihsani gani. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wa ala al-ihsani Ila ahlihi, na uongofu wa Nabii Muhammad umekuja juu ya kuwatendea wema watu wake yule maiti, wa aqaribihi, na mpaka jamaa zake wa karibu yule maiti, kitu ambacho hakipatikani katika mila nyingine hicho. Akishakufa mtu wao, watu wataanza kunyanyaswa na kubughudhiwa na kunyang'anywa na kupokonywa na kila kitu. Heshima waliokuwa nayo ilikuwa madamu mtu wao yuko hai tu basi. Akishaondoka mtu wao, basi siku ile ile wanaanza kuiona ngumu ya maisha. Lakini uongofu aliokuja nao Nabii Muhammad, amekuja na uongofu wa kufanyiwa wema tu na mtu wake yule ambaye katoka duniani. Wa ala iqamati ubudiyati alhayy, kisha mtume kaja na uongofu wa kusimamisha ibada ya yule aliye hai, fima yuamilu bihi almayit, katika mambo ambayo atafanya ibada ile kumtendea maiti yule kwa kumwombea dua, kumtakia rehma. Mtume kaja na uongofu rasmi. Katika dini nyingine, watu wengine wasiokuwa na dini hakuna kumsimamia kumfanyia ibada, na kama watakuwa nayo ibada batil ya kishirikina, haina kubuli mbele ya Mwenyezi Mungu, haina heshima. Utahisi tu kwamba hapa Uislamu ndo peke yake dini ya haki inamheshimu binadamu. Uislamu tokea mtu yuhai mpaka mgonjwa mpaka keshaondoka duniani, bado mwili wake watu wanauenzi. Hakuna pahala popote binadamu alipopewa haki ya kibinadamu hasa ila ndani ya Uislamu peke yake. Watu wengine wanapiga kelele duniani tu basi, nasema maneno tu, wanajaribu kuonesha kama wanadai haki za binadamu tu, lakini ngoja binadamu aumwe, ngoja aondoke duniani, utaona wazi wazi kwamba hawafanyi haki ya binadamu, mwili wa binadamu hawaheshimu. Lakini kwenye Uislamu naam, ipo heshima imewekwa na uongofu wa Mtume, iqamati ubudia, kusimamia ibada. Alhai, mtu aliye hai anafanya ibada rasmi. Tutaziona ibada rasmi ndani ya kitabu Albani atafundisha, na wala sio kuhitimisha, wala sio 40 wala hauli, sizo hizo. Nini ibada kwa maiti zitakuja baadaye mbele. Huu sasa hivi hapa ni utangulizi tu, unapata angalau kukinai kwenye moyo wako, nasoma kitabu gani, utakuwa na hamu ya kufuatilia darasa au one utangulizi nishausikia bwana, kaelekea pahala kadhaa kadhaa mchungaji, sina haja nacho. Lakini utangulizi huu ima utakuchochea utakujua sasa kitabu kwa hakika kimeandikwa na mtu ambaye tayari yuko kwenye laini moja na mimi, yuko kwenye laini moja na mimi, kaitukuza Qur'ani, kamtukuza Mtume. Tayib, wa kana min hadiyihi, na umekuwa katika uongofu wake Mtume fil janaizi, katika mambo ya mazishi, iqamat al-ubudiyati, ni kusimamia au kusimamisha ibada lirabbi, anaabudiwa Mwenyezi Mungu, sio kwamba anaabudiwa maiti. Maiti anatendewa mambo na waumini walio hai yampatie faida, lakini wakati ule anaoabudiwa ni nani? Arab, ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe, tabaraka wa taala, aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Tena ibada hiyo imekuja ala akmali alahwali, juu ya ukamilifu wa hali. Hutoweza kupata pahala ambapo maiti yanafanyiwa ibada, Mwenyezi Mungu anaabudiwa kwa faida ya maiti, ila Muhammad ndiyo top, yuko juu kabisa kwa ibada hiyo. Akmali alahwali, ameifundisha ibada hiyo kwa namna ya ukamilifu wa hali zake. Yoyote aliyekwenda kinyume akamwacha Muhammad hapo, amekwenda ovyo kabisa, na hakuna uzuri wowote kwenye ibada hiyo. Lolote litakaloongezwa baada ya swala ya maiti ile, chochote kijacho pale, kama ikhlasi idashara, kumsalia mtume idashara, sijui kuna kitu kingine upuzi gani, chochote kijacho pale batil, hakikuja na uongozi wa mtume, hakiwezi kuwa ni bora. Mtume kaja na kusimamia ibada kwa maiti ala akmali, juu ya ukamilifu alahwali wa hali, hamna kasoro kabisa kabisa. Vile ambavyo utamkuta mtume kafundishwa hivyo hivyo, ukamilifu wake ndio uzuri wake. Mwenyezi Mungu yuradhi, wa radhitu lakumul islam dina, Mwenyezi Mungu amekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu hivyo Muhammad alivyofikisha, yeye yuko radhi kabisa kabisa. Na kinyume cha radhi ameghadhibika.
Ukileta upuuzi mwingine katika dini ambayo Mwenyezi Mungu hakuifundisha, hakumpa mtume wake, ina maana baada ya kuwa radhi ataghadhibika lazima. Sasa mtu kama ana uwezo ugomvi na Mwenyezi Mungu tayari atapambana naye Mwenyezi Mungu. Walihsani ila almayiti, na vile vile uongofu mtume kaja nao kumtendea wema maiti, watajihizihi, na kumtayarisha kwa safari ya kwenda kwa Mola wake, ila Allahi, kumpeleka kwa Mwenyezi Mungu. Utayarishaji huo mtume kaufundisha ala ahsani ahwalihi, juu ya uzuri wa hali zake, namna gani imekuwa anavyokoshwa, anavyokafiniwa, anavyopambwa na kutiwa uturi, manukato. Waislamu namna gani wanapomhifadhi binadamu. Watu wa mila nyingine nakwambia hawahusiki na mambo hayo, hawashiriki. Wale waliomhusu maiti kabisa hawendi hata huko hospitali, wanatoa pesa tu, watu wataifanyia na kutaka wenyewe huko basi. Binadamu anakuwa na raha naye pale alipokuwa hai tu, anapotoka duniani basi anaja naye tena. Kwa hivyo watajihizihi ila Allahi, na kumtayarisha maiti huyo kwenda kwa Mola wake Mwenyezi Mungu, ala ahsani ahwalihi, juu ya uzuri wa hali zake, wa afdaliha, na hali zilizokuwa bora bora kabisa, hazipatikani hali hizo popote ila kwenye Uislamu peke yake. Wa wuqufuhu, na kule kusimama kwake mwenyewe kiongozi wa umma yuko mbele. Wa wuqufu ashabihi, na kusimama na masahaba wake, sufufan, wamejipanga safu. Siku hiyo ni siku yake mwenye maiti, wamekusanyika watu kwa ajili yake yeye, kama walipokusanyika wachache kidogo siku alipokuja duniani alipozaliwa, walikusanyika watu na hamnaye, anataka kumuona mtoto sura ya nani na hivi na hivi. Na siku alipopelekwa vile vile kwenda kufunga ndoa, walimkusanyikia vile vile watu, wakafurahi watu, wakala karamu, wakacheka, wakampa mikono na hivi na hivi, wakaomba dua. Na siku nyingine vile vile watu watamkusanyikia hii vile vile, heshima yake iko pale pale. Sio walimpenda wakampeleka harusini tu, hapana. Na siku ya kuagana naye wanakusanyika tena watu, wamejinamia, wana huzuni, wamemkosa mwenzi wao, kawatoka ghafla, hawatozungumza naye tena ila antakuma saa, hawataonana naye tena, labda kama kuna mazungumzo yatakuja kwa njia Mwenyezi Mungu atazawapa kwa ruya usingizini, labda wataonana za kiroho, lakini sio kiwiliwili hivi. Basi wa wuqufuhu, na kule kusimama kwake mwenyewe kiongozi wa umma, wa wukufu ashabihi, na kisimamo cha masahaba wake, sufufan, huko wamejipanga safu vile vile wanavyojipanga katika sala za fardhi. Watahimizana pale, istaqimu wasawu sufufakum. Sio kwamba sala ya maiti itakuwa simama upendavyo, la, itakuwa haina mwanya mkubwa kwamba kunataka rukuu na sijida, hakuna mambo yale. Basi watu watakurubiana kwa hakika, hata kama watagusana baina ya tumbo na mgongo haidhuru kwa wingi wao walionao. Tayib, lakini safu itabidi zinyooshwe sawa sawa, mabega sawa sawa, hatutakiwa mtu utangulia mbele mwingine nyuma, mwingine kaa ovyo ovyo, hapana. Sufufan, kwa safu kabisa kabisa. Yahmaduna Allah, wanafanya nini? Ni kwamba wanamsifu Mwenyezi Mungu ndani ya ibada hiyo, wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusoma sura al-Fatiha kama ilivyokuja katika madhehebu ya Ahli Sunna wal Jamaa, tena kwa dalili ya hadithi ya Mtume. Mbali ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, wayastaghfiruna lahu, hapo wamesimama wakiwa wanaongozwa na mtume wa Mwenyezi Mungu, masahaba kwa wakati huo, basi wanamtakia msamaha kwa Mola wake maiti huyo. Wayasalunahu, na wanamuombea huyo Mwenyezi Mungu almaghfira, ampe msamaha, warahmata, na rehma, watajawaza anhu, na wanamtaka Mwenyezi Mungu huyo ayawachilie mbali maovu yake aliyoyafanya. Yeye ni mwanadamu, amekosea mengi, ameteleza pahala pengi sana. Wanamtaka Mwenyezi Mungu atajawaz, afanye kuyavuka yale maovu yake, ayasamehe anhu, asiyajali manake. Thumma, kisha baada ya kusimama hapo kuswalia, manake nini kinafuatia?
Inafuatia almashyu, ni kwenda naye mwenzi wao huyo kwa miguu, kwa unyonge kabisa, huku anamshindikiza. Thumma almashyu, kisha anakwenda naye baina yadaihi, yeye mwenyewe mtume ndio kiongozi, anakwenda mbele kabisa, ila an yuwaddi'ahu hufratahu, mpaka anakwenda kumfikisha na kumuaga kwenye shimo lake, kaburi lake. Thumma, na baada ya kufukiwa vile vile bado mtume angalipo, uongozi wake kaweka, huyu ni binadamu, kuheshimiwa kwake ni hivi. Thumma yakumu, kisha mtume atasimama hapo, huwa yeye mwenyewe kiongozi wa umma, wa ashabuhu, na masahaba wake, baina yadaihi, mbele yake maiti yule, ala kabrihi, pale kwenye kaburi lake, sailina lahu tathbita, wakiwa wanamtakia, wanamuombea maiti huyo atathbit, aipate kauli thabiti ya kujibu masuala ambayo pale baada ya kufukiwa tu tayari anapambana na malaika wenye kuja na sauti za radi, sauti za vitisho kwa yoyote yule, watajaribu kumkemea na kumtisha, labda statement yake itakuwa imekwenda ya upande ya mara ya kwanza na mara ya pili, aingie hatiani. Kiasi cha mara ya tatu mfululizo wanampa masuala yale yale, kutizama kwamba alivyojibu mara ya mwanzo itakuwa imelingana na mara ya pili na mara ya tatu. Ama mu'min hatobabaika, hatobadilika. Mwenyezi Mungu anasema mwenyewe, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, atathibitisha Mwenyezi Mungu kwa waumini kwamba kauli thabiti hapo fil hayati dunya wa fil akhirah, na anafanya hayo Mwenyezi Mungu tokea katika maisha ya kidunia na mpaka akhira. Lakini wayudhillu Allahu dhalimina, ataipoteza Mwenyezi Mungu kauli thabiti kama dhalim, hata akae nani kufundisha, hata atumie lugha zote jiziwazo. Watu fanya uchepe na udamisi, ati baada ya kusema Kiarabu na Kiswahili alafu anamwaga kimombo pale, anatia mpaka broken yake pale ya Kiingereza na hivi na hivi, wafanya maskhara bana. Anakusikia unadhania, hata kama atakusikia unadhania anayo mazingatio kusikiliza wewe. Yale alionayo makubwa mno, yuko katika ulimwengu mwingine kabisa, hajapata kukadiria kwamba mambo kumbe yako hivi, haijapata akili yake kupima kwamba labda hii kitu itakuwa kama hivi, hajapata hapo kupima. Kwa hivyo wayasalunahu thumma yakumu, kisha mtume anasimama, huwa yeye mwenyewe, wa ashabuhu, na masahaba wake, baina yadaihi, mbele ya maiti huyo, ala kabrihi, kwenye kaburi lake pale, sailina lahu, wanamuombea maiti huyo atathbita, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti. Na jambo la kupata kauli thabiti maiti wakati ule limekuwa ahwaja ma kana ilaihi, ni jambo analohitajia zaidi kuliko chochote pale maiti. Kubwa zaidi pale kwa watu ni kumtakia kwa Mwenyezi Mungu kauli thabiti, na sio kumfundisha yeye. Si uongozi wa Muhammad kwamba afundishwe yeye kwamba hapo sasa itabidi jibu hivi. Hapana, wamtake Mwenyezi Mungu. Likishawekwa sawa kaburi, anasema Sayyidina Uthman bin Affan, mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa anasimama na kuwaambia waliohudhuria wote pale, anawaambiaje? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'alu, takeni msamaha kwa ndugu yenu huyu na mumuombee kauli thabit, kwa sababu hivi sasa yeye anaanza kuulizwa. Na kitu kikubwa anachohitajia sasa hivi huyu ni kuipata kauli thabit, statement zake mara tatu ziwe zimekwenda on the dot, amejibu sawa sawa, ataachiliwa hapo makini kabisa. Lakini kama atababaika, la adri la, basi kashaumia pale, ni pahala penye mtihani wa mwisho. Akijibu vizuri pale basi min alfaizina, na hawezi kujibu vizuri mpaka awe ni mtu alioishi Kiislamu tokea mwanzo duniani. Hatopata pale bahati kwamba kabahatika labda imetokezea tu hivi, hapana, hawezi kuipata bahati hiyo. Hatobabaika yule ambaye ndiye, na wala hatoweza kujibu sawa sawa yule ambaye siye wakati ule. Jambo hili la kutakiwa kauli thabiti, ahwaja ma kana ilaihi, ni jambo analohitajia zaidi, ambaye katika haja zilizokuwa maiti anazitaka, basi hii imekuwa ahwaja ma kana ilaihi, ni haja zaidi iliyokuwa kwake maiti, hapa ndio inatakiwa hii. Thumma, kisha baada ya hapo mtume hajesha uongofu wake kufundisha kwa maiti bwana, hajesha bado. Yataahadahu, anajizoesha mtume yeye mwenyewe, Biziyarati ila kabrihi, kwenda kuzuru kaburi la maiti huyo siku baada ya siku, na akifika pale kaweka sunna maalumu, wassalamu alaihi, kumtolea salamu maiti yule, waduau lahu, na kumuombea, na kumuombea. Angalia vizuri, na kumuombea, sio kumuomba. Kumuomba itakuwa ni shirki, hana uwezo kupa chochote kile maiti, hata akiwa nani, hata akiwa yeye mwenyewe mtume, ni kuombewa, ni kutolewa salamu maalum, assalamu alaikum ahla diyari qaumun min almu'minin wa inna insha Allah bikum lahikun antum salafuna wa nahnu bil athari, au antum qaddamtumuna wa nahnu bil athari, nas'alu Allah lana wa lakum al afwa wal afiya. Hiyo ndiyo dua na salamu rasmi ya kutoa kwenye ulimwengu wa maiti, na Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo anawafikishia salamu zile na kuwaambia hizi ni salamu za fulani bin fulani, mwamtambua, na kwa hivyo sasa anakurehemuni hivi sasa. Baada ya salamu hizo unaweza kuomba zile zile dua za kusalia maiti, Allahumma ighfir lahum, au kwa peke yake lahu, warhamhu waafihi wa'fu anhu waakrim nuzulahu, na kadha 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 kadha, kama tulivyozoea tunaposalia maiti. Na zote hizo zitakuja kwenye kitabu moja baada ya moja. Basi thumma yataahadahu, kisha mtume mwenyewe anajizoesha biziarati, si kama katupwa maiti ndio kishazikwa moja kwa moja, anatembelewa na kwenda kutolewa salamu. Na mtume akasema kama atakuwa mtoto mtu kafiwa na baba yake na mama yake au mmoja katika wawili hao, anafanya ziara kila siku ya Ijumaa kwenda pale kumwombea dua na kuwatolea salamu. Anasema mtume, kwa hakika ninachukua dhamana mimi kuwa atapata maghfira kwa Mola wake na kuingia peponi, na duniani mambo yake yote yaliyomtanza huenda ikawa sababu ya kuyatatua ni hayo. Maana yule aliyeshafika mbele ya haki kule, wallahi kila wakati hata mwanangu anikumbuki vile vile, hivi ndo atakuswali haswali, maana amali zote anafikishiwa mwenyewe za watu wake, hususan damu yake mwanawe. Kwa hivyo wako amwat ambao wanakereka mno, na wako maiti ambazo roho zao zinafurahi mno kila wakati, kila saa zinakumbukwa na kutajwa, halafu wanapelekewa, wanahudhurushiwa, hivi mwanao mpaka sasa hivi yuko hivi hivi hivi, qari mzuri sana, alimu mzuri sana, yuko mna kadha kadha kadha. Kwake inakuwa ni faida kubwa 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 mno. Na kila roho inapokwenda mpya huko mbinguni, basi kama itakuwa ni katika watu wema, watu wema huikusanyikia roho ile, wakaanza kuisakama kwa masuala. Hey, umekuja, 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 namna kama hiyo. Kisha kila mtu pale na mtu wake anamuulizia, je, vipi fulani huko, vipi fulani akhi, mwendo wake huko, kishaacha bangi akhi, kishaacha maunga akhi, mwanangu akhi, umemwacha vipi fulani? Da, tunaye msikitini bwana. Anajibiwa, keshaacha kabisa kabisa, hivyo keshaacha kabisa. Naam, anaanza sasa, anaswali, anafunga, anafanya hivi na hivi, arwahi zinaburudika, alhamdulillah, alhamdulillah. Na yeye ana sehemu zake, Mwenyezi Mungu anampa kwa sababu mtoto wake mwenyewe, damu yake kamlea. Lakini kama ataambiwa kwamba unaoniulizia mbona katangulia mwanzo kuliko mie kwa miaka 3 4 mpaka 10, hayupo duniani sasa hivi. Hayupo. Naam, madamu hakufika hapa, basi keshafika pahala pabaya. Maana arwahi zote za watu wema zafika hapa kwanza, tunaonana, tunazungumza. Madhali hakuja hapa na unasema kwamba katangulia zamani, basi kishaangamia mwanangu, changia pabaya. Hii ndiyo hali. Kwa hivyo.